Haya, karibu sana kijana.
Ah, nashukuru sana madam.
Habari yako?
Habari yangu ni nzuri, natamani kujua ya kwako pia.
Sisi hatujambo kabisa.
Sasa sasa madam, mimi kiukweli sina shida sana, lakini kama unavyoniona hapa, nipo na hili beseni langu pamoja na hiki kigoda.
Usaidie nini? Mm. Mm. Mm.
Mimi bana ni mtaalamu wa kuosha miguu. Madam, ninapozungumza na wewe, mimi naosha miguu madam.
Mm.
Najua kuosha miguu, najua kufanya scrub, najua kufanya massage, iwe kwa miguu, iwe kwa mikono au kwa uso.
Mm. Mm. Mm.
Sio kwamba mwili mwingine siuwezi, lakini madam, unajua kuna mwili wa mwanamke ukiushika uvumilivu unahitajika.
Mm.
Nikaona huu mwili mwingine mimi niachane nao, nibaki na hizi sehemu zinazoonekana.
Mm.
Sasa madam, mimi bwana, hivi vitu ni mtaalamu kweli. Na hapa nikawa nasema ni mtaalamu, Waingereza wanasema professional. Hiyo ndio professional yangu. Naweza nikasema asema ni maneno kama anajua, kwani yeye ana kazi? Mimi sio kama sina kazi, nina kazi, lakini nikipita hapa naona ile ofisi ni nzuri, lakini haina wateja. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu wateja hawataki usumbufu. Yeye anataka akifika hapa amalize kila kitu, sio aje hapa asuke nywele aende kule akatengeneze miguu, anaona pesa muda.
Mm. Mm.
Lakini ikiwa hapa madam, utaona namna gani wateja watakavyomiminika. Madam, hey, utapata wateja wewe. Na kuhusiana na kunilipa, usijiulize nitamlipa nini. Ah, mimi usinilipe mshahara. Mimi madam, wewe tu tukubaliane kwamba utanilipa, nitapata asilimia ngapi kwa kichwa. Yaani kimwambia mteja, mfano mteja mmoja analipa shilingi 120.
Mm.
Sasa kwamba bwana, ofisi itapata asilimia ngapi na Kabwiga atapata asilimia ngapi? Kabwiga ndio jina langu. Yeah. Jina langu ni Kabwiga.
Sawa.
Eh.
Kwa hiyo unasema uko vizuri sana.
Ndio madam.
Sasa yaani kwa siku kwanza nataka nijue naweza kupata wateja wangapi.
Sasa kwenye issue ya kupata wateja hapo, mimi ni mtoa huduma. Mimi sio mtu wa kutafuta wateja. Mimi sio sales marketing.
Mm.
Yaani kwamba nitakatafuta, lakini wateja zile huduma watakazokuwa wanapata hapa wataambizana, kwa wataongezeka.
Ah.
Eh,
Sasa unaweza kufanya nanilio profession wako nikakuona kwanza ukaniosha ukanimasaji kama unavyosema na mimi nikaamini kweli najua kazi.
eh, au nataka niape kwa kunywa sabuni.
Ah, mimi nachotaka unionyeshe unavyojua kufanya kazi. Nione kazi yako ilivyo.
Ah, kama ndio sawa.
Eh.
Sasa hapa vitu vingine ninavyo, kitu sina ni maji. Naomba nitumie maji yako madam.
Sasa unaona? Haya, chukua hayo maji, usije ukasema nimekunyima kazi.
Yaani sawa, sio kila kitu unaweza kutembea nacho.
Ah.
Wanadhani kila anayejua kuua anaweza kuponya pia. Ah, wachache tu.
Sawa, ngoja nione.
Sawa, madam, tulia. Haya ni maji tiba madam.
Mm.
Haya ni maji tiba. Yaani kama unasikia kwamba misuli sijui nini, zote piga kule. Kama mbele. Eh. Madam, weka mguu hapo. Weka mguu hapo. Naomba kutoka pembeni. Nimwoshe madamu wangu. Maji ya baridi ndo mazuri. Maji ya baridi ni tiba. Madam, unaona hapo? Hapa ndo tunaanza kuosha mguu madam. Madam, hapa ndo tunaanza kuosha mguu madam. Zamani nguo yako inachafuka lakini ni kidogo. Si ni afadhali nguo ikichafuka lakini ngozi ikawa salama. Kuna nyimbo moja kanisa fulani nasema, ewe Farisayo kipofu, safisha ndani ya kikombe sio nje. Kwa hiyo tukasafisha mwili kuliko nguo. Kwa hiyo hapo madam, hivi ndio tunavyooshaga miguu. Madam, mimi ninaosha miguu. Watu wanajua kabisa kwamba kuna taifa linatakaswa, linatakasika, linasafishwa. Niambie madam, unaisikiaje huduma ya kuosha miguu?
Uko sawa naona.
Unaona niko sawa?
Eh.
Sawa, bado hujasema. Yaani hapa mara wewe tulikubaliana nini? Tulisema nikiwa namhudumia mama kaa pembeni. Lakini basi sawa. Usio kanena labda kwamba nina nia dhaifu na nia tofauti na hiyo, lakini ndio watoto wa leo utafanyaje? Utasemaje? Kama sio kutaka kunifukuzisha kazi, nionekane tu kwamba sijaanza kazi na niko kwenye interview ninanongwa. Hii nifukuzwa kazi. Sawa, lakini nikwambie tu. Wewe nisiwe na mtoto kama wako, lakini akawapo mtoto wa mtu ananiita baba.
Niite Uncle Kabwiga. Niite Uncle Kabwiga. Unasikiaje mguu unavyohoga madam? Eh? Madam, unasikiaje mguu unavyohoga madam?
Kwa mfano hapo unaweza kupanga bei gani ya kulipa wewe ambayo ni bei elekezi?
Tukiwa kwenye jiji la watu, jiji la Mheshimiwa Chalamila, tunasema Dar es Salaam. Da. Hapa huwa tunafanya shilingi 20,000. Kumuosha mtu, kumscrub na kufanyia massage miguu shilingi 20,000. Lakini tukiwa kwenye hili jiji la mama Hajati Mwasa, tunafanyaga kijamaa zaidi, kwamba unajua unafungua ofisi kama hivi, watu huduma wakawa waijui, au usiwatajie bei, waambie jipangie bei. Mimi huduma yangu shilingi 20,000, lakini jipangie bei.
Unanipa ngapi?
Unanipa ngapi? Mimi ndo mara kwanza mimi kuanza, sikuwa kufanya. Naambia subiri nikufanyie. Okay, niambie wewe ndio umekuwa unaonyesha mimi, ungetaka nikulipe shilingi ngapi? Mimi nikasema kwa 50. Ah, basi unaniongeza sifuri ngapi? Ah, sifuri ongeza ni na shilingi ngapi? Na shilingi ngapi? Lete hela inuku. Hela ikataliwa. Lakini tukiwafanyia baada ya muda ndo tunawapangia bei sasa. Kwa maana huduma yetu sisi ni kiasi fulani. Nilichokuambia namuosha mama yako sio wewe. Na hii huduma ni watoto wa kike ndio wanaofanyia huduma, wanaume hapana. Ili tu nionekane mwanaume, nifukuzwe kazi. Ndio kwamba hii ndio kazi yangu. Hii ndio kazi yangu. Si nikaonekana kwamba nataka kuajiriwa lakini na roho mbaya. Sio ni kwamba na roho mbaya, nalinda kibarua. Kwa sababu kiote vile nikikupiga hapa mama yako ataniona mkorofi. Nikikuacha kanya maji mama yako ataniona mzembe. Ni wapi nikimbie, hata sioni, hata sielewi. Lakini kikubwa tu shuhudia huo mchezo. Shuhudia. Uone namna gani tunaosha miguu. Uone namna gani tunaosha miguu. Hapo bado tunaosha, bado scrub wako. Nenda anko kabisa. Madam, kama ni miguu kuosha, mimi ni zaidi ya uoshaji. Ni zaidi ya uoshaji madam. Ni zaidi ya uoshaji madam. Hii ni phase 1. Kama ni lile bomba la mafuta la kutoka Tanga kwenda Uganda, tunaita hatua ya kwanza. Kama ni SGR ndio ilikuwa ya kwanza kutoka Dar es Salaam kufika Pugu. Haujafika Ngorongoro, haujafika Morogoro, sasa hivi iko Dodoma. Nakuja kufikisha Dodoma. Sio muda. Sio muda.
Sawa.
Sio Muda.
muda.
Bana, tunatoa huduma, mteja anakaa anasema yes, nimehudumiwa.
Sawa.
Nimehudumiwa. Anafanyiwa scrub, anafanyiwa massage. Wazungu wanakuambia manicure, pedicure. Sasa ile ni manicure, pedicure. Ile nyingine hapana. Ile nyingine hapana madam. Sasa madam, hapo wakati katika kutua natengeneza scrub ukiona. Nimekwambia scrub yangu mimi nakutengenezea kwa mjomba. Haya sio maji ya swimming pool. Usitaki kuogelea. Na haya sio maji ya kunywa. Ngoja kwanza nikayamwage baadaye.
Sawa.
Nachokiona kwa mjomba, nataka kuletea nongwa. Bosi wangu, leta mguu. Bosi wangu, sogea mbele kidogo. Sasa hapa pandisha kidogo, hii inachafua kweli kweli. Hii scrub bosi wangu inachafua kweli kweli. Inachafua kweli kweli. Unasikiaje scrub? Scrub Iko vizuri.
iko vizuri.
Ila kuna wateja wa aina nyingi. Sijajua bosi wangu wewe ni wa namna gani. Kuna wateja hapa tuongee kabisa. Wewe tuongee lakini taratibu. Kuna mwingine akamwambia ongea kama shinde. Sasa wewe unatamani niweje?
Mimi natamani ufanye kazi usiongee.
Nisiongee. Bosi umemaliza. Bosi umemaliza. Hapa nitajibu swali tu kutoka kwako.
Kwa hiyo kwa mfano sasa tupange, yani tufanye, tumepanga bei ya kueleweka ambayo ni bei elekezi. Wewe unavyohisi inaweza kuwa shilingi ngapi?
Tukifanyia hivi.
Kwa wilaya hii ya Muleba tukiwafanyia shilingi 10,000 tutakuwa hatujawapunja. Yes. Tusiwaletee bei za jiji la Dar es Salaam, tutakuwa tumewaumiza. Lakini tukiwafanyia shilingi 10,000 bosi wangu, kuwafanyia scrub, kuwaosha miguu, kuwafanyia massage, kuwasugua gaga. Wala sijakusugua gaga, lakini nasugua na gaga, yaani unashika msasa. Gaga lote linapukutika. Ukimfanyia shilingi 10,000 unakuwa umemfanyia promotion.
Sawa.
Promotion boss. Hapa sio muda bosi wangu, utaona namna gani uchafu unadondoka. Utaona namna gani uchafu unadondoka. Wewe uliamini nilipokuosha umekuwa msafi. Hapa ndo tunatakatisha. Pale tulikuwa tunasafisha, hapa tunatakatisha. Bosi, usikaze mguu.
Sawa.
Ukikaza mguu basi mimi naelewa. Wewe tu vumilia. Jitahidi basi. Umeniambia nisiongee sana. Nasubiri swali lingine.
Swali lingine. Kwa hiyo baada ya hapo kinachofuatia ni mikono, miguu, nanili mikono. Kingine nini?
Uso.
Uso.
Uso mpaka kifua.
Hii scrub inayotumika kwenye miguu ndio inayotumika kwenye uso au ni tofauti?
Kwa mtu mwenye rangi kama ya kwako, yaani rangi moja mwili mzima, scrub hii inatosha sehemu zote. Lakini kama ni wale rangi mbili, bosi wangu tunambadilishia scrub. Kuna kiungo nimekiweka umo kwenye uso wa mtu ambaye ana rangi mbili, hatuwezi kukiweka. Yes. Tutatengeneza kiungo kingine. Yes. Tutatengeneza kiungo kingine kabisa. Unaona uchafu unavyoanza kujikusanya bosi wangu? Unaona ngozi inavyoanza kumeremeta bosi wangu? Yaani hapa bado hujapendeza.
Kwa kweli.
Hapa bado hujapendeza. Bosi, mimi nafanya vitu. Umeniambia nisiongee. Ngoja nikae kimya. Nasubiri swali.
Lazima nikupe kwanza ya soda leo.
Bosi, bosi, mimi natengeneza vitu. Napokuambia kwamba wateja ndio watakuwa maafisa masoko wetu. Mtu anatoka hapa hakuwahi kuvaa kimini. Akitoka hapa anavaa kimini. Kwa sababu mguu unaruhusu. Hapo hataangalia ujazo wa mguu, atahangaikia namna mguu unavyomeremeta. Angalia huu nyama. Angalia.
Naona uko vizuri. Ulikuwa wapi siku zote jamani?
Ni wakati wa Mungu.
Ni wakati wa Mungu eti?
Hey.
Kwa kweli.
Ni wakati wa Mungu. Ni wakati wa Mungu bosi wangu.
Basi wewe utakuwa ni wakati msahihi kabisa.
Bosi, nakwambia nitahakikisha wateja akifika hapa, unaitwa bosi nani?
Biela Saluni.
Biela Saluni. Nitahakikisha mteja akifika akitoka hapa anaenda kumwambia shoga yake. Shoga yake anamwambia rafiki yake. Rafiki yake anamwambia wifi yake. Wifi yake anamwambia shangazi yake kwamba bwana ukifika kwa sio bwana, bwana wa kiume, bibie, shoga, shosti, auntie. Hakikisha unafika kwa Biela Beauty Salon. Maana pale kuna mtu kaletwa. Unasukwa, wakati unasukwa unaoshwa miguu.
Kabisa.
Unafanya scrub ya miguu.
Yaani
unafanya massage ya miguu.
Nishaona akifika hapa ni kusinzia tu, anamsha anaenda nyumbani.
Yes. Hii ni phase 2, madam. Bado hatujafanya massage. Bado hujaona vitu. Madam, mimi nakwambia.
Usitake.
Madam, mimi nakwambia. Madam, mimi shida madam. Madam, leta mguu. Leta mguu kwanza na ulinganishe leta na mtu akipiga picha madam atasema ni watu wawili lakini kweli ni mtu
tofauti, mmoja.
Madam, shusha mguu, leta huu.
Kazi unaiweza. Uko ndani ya kazi.
Niko ndani ya kazi. Jamani. Mimi ni kweli naongea. Hilo nalikuwa mdomo. Na ndio kuna kitu kionaje mwanaume bila kusaidia. Ukiwa huna hela basi uwe na mdomo kwa ajili ya mikwara.
Lakini ukiwa hauna hela, ukawa mwembamba, alafu hauna hela, hauna mdomo, watakunea. Mimi nipo na mdomo kwa ajili ya mikwala. Kwa ajili ya mikwala napigaga mikwala kweli kweli. Niliwahi kupiga mkwala maji ya kama maji.
Ngoja nikate simu. Unasema?
Niliwahi kupiga mkwala maji ya kama baharini. Yalikuwa yameshakujajaja. Nikapiga kwa kama mjuu. Nitawanya sasa hivi nachogea. Maji yakaangalia, nikayafuata. Kama natia mdomo.
Huo ni mkwala, ngoja niendelee.
Mkwala yakasogea.
Na huo ni mkwala kwa kweli.
Huo ni mkwala. Dada, mimi ni professional kwenye mambo. Haya mambo madam, utapenda mwenyewe. Utapenda mwenyewe.
Sawa.
Na wateja watapenda wenyewe. Watapenda
wenyewe. Nishaona mwenyewe, nishapenda hapa. Ngoja niwapigie mashosti wangu hapa. Waje kazi iendelee.
Mwambie njoo.
Siku unafanya hivi unaondoa sugu, unaondoa kila kitu, si ndivyo?
Ukiwa na bakabaka unalotaka litoki. Lakini lisiwe la moto. Lisiwe La moto litoki.
la moto.
Bakabaka ambalo sio la moto linaondoka. Sugu isiyokuwa ya moto inaondoka. Jeraha lisilokuwa la kiwembe. Kiwembe haiondoki hiyo. Kwa kisu inaondoka. Panga inaondoka. Lakini kiwembe ulienda ukapanda juu ya meza.
Hapa.
Hapa hata suguliwa. Ulienda ukapanda juu ya meza kitambaa cheupe. Ukatandikwa kiwembe na mtu. Haiondoki. Wewe unaitwa muhuri wa kudumu. Wewe unaitwa muhuri wa kudumu bosi wangu. Wewe unaitwa muhuri wa kudumu bosi wangu. Huo ni muhuri kabisa wa kudumu. Lakini hizi za pembeni hizi, hizi bosi wangu zinaondoka. Hizi zinaondoka. Lakini sio mara moja, mteja awe tayari kuwa anakuja kuhudumiwa kwa wiki mara tatu.
Ah, okay.
Ndani ya mwezi mmoja tushamalizana naye. Sio mara moja, mara moja hiyo shughuli nyingine hiyo. Sasa tuchukue mtu, tunatibu mtu. Hii ni scrub tiba. Ona mguu. Ona mguu bosi wangu. Ona mguu bosi wangu. Wewe mwenyewe unaupenda?
Nimeupenda.
Unafanyiwa scrub, unaona matokeo hapo hapo. Unaona matokeo hapo hapo. Sio kama subiri utaona matokeo. Ni hapo hapo. Hapa tunakuita kusafisha ngozi kwa kina. Mara ya kwanza tulikuwa tunaosha ngozi. Hapa tunasafisha ngozi kwa kina. Kwa hiyo tabia ya kuja kuachwa na mpenzi wako kwa sababu una ngozi sio mridhisha, akipitisha hivi mkono kwa imeisha. Yaani hapa madamu wangu ni shemeji akifika, ukimgusa hivi anatamani kugusa sana. Unasikia akwambia nina hela nyingine kwenye mfuko na hela nyingine mfuko wa nyuma. Basi anakutana na mwili laini. Umesema madam Biela bila salon. Madam Biela bila salon. Ndio bosi wangu. Ndio bosi wangu. Ndio bosi wangu Madam Biela. Sasa hapa bosi wangu nikusafishe alafu nikufanyie massage.
Sawa.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Umeridhika na scrub?
Niko vizuri sana.
Kati ya kuoshwa na scrub kipi umependa zaidi?
Scrub.
Lakini kwenye kuoshwa niambia umependa?
Vyote nimependa.
Ila zaidi scrub.
zaidi
Bado massage. Utaniambia.
Eh.
Utaniambia.
Eh?
Bado hajasema.
Hey.
Pembeni.
Mara ya ngapi unafanyiwa huduma hii, yani ya kuosha miguu na mtu mweusi?
Mara ya kwanza.
Ya kwanza kuoshwa miguu na mtu mweusi au mara ya kwanza kuoshwa kabisa miguu?
Kwa huduma ya kuoshwa miguu.
Sasa hapa nakupatia huduma bora ya kuoshwa miguu, na huduma nayokupatia ni VVIP.
Kweli?
Huduma VIP malipo regular. Unahudumia VIP alafu unalipa bei ya regular. Yaani unakunywa Heineken kwa bei ya Rubisi. Rubisi. Yaani kwamba Rubisi haina TBS. Lakini sasa nikuombe kitu. Najua madamu wangu ni rafiki yako. Kwa hiyo kama atakuwa hajafika mpaka amalize, usije ukamwambia kwamba ulikuwa hapa. Unajua shida ni nini? Natakiwa hii hela utakaponilipa nikakae kiti kirefu. Nikakae kiti kirefu. Sawa, maandiko yanasema wapumbavu wape pombe, warevu wasahau shida zao. Mimi siku katikati yao. Unajua pombe yanapewa makundi ya watu watatu. Makundi ya watu watatu. Kundi la kwanza ni wazee wastaafu, yaani yeye kabakiza matatu tu, ni kula, kunywa, kufa. Kufa. Yaani serikali haimwamini tena, yeye hajiamini tena. Kwa hiyo, yaani alichokibaki ni kufa. Hiyo ndio kundi la kwanza la wastaafu. Kundi la pili, kundi la pili hiyo ni watu matajiri, yaani ana miradi ya kutosha. Kwa hiyo yeye anakunywa pombe na miradi inaongezeka tu, yaani anaga shida, hajui kushinda njaa wala njaa. Huyo ni kundi la pili linalokunywa pombe. Lakini kundi la tatu ndio lililoandikwa kwenye Biblia.
La kina nani?
La kina sisi wapumbavu wape pombe wasahau shida. Yaani hauna hela, unadaiwa kodi na mwenye nyumba. Hauna hela, unadaiwa hela ya watoto. Hauna hela, unashinda kumhudumia mke, alafu unaenda kunywa pombe. Wewe mpumbavu, ndio wakina sisi.
Na kwa nini hiyo hela ambayo unaenda kunywa pombe usipeleke ukahudumia familia yako?
Kwa sababu yuko kwenye kundi la wapumbavu. Kundi la warevu simo, kundi la warevu washastaafu ni wazee, sijafikia huo umri. Kundi la matajiri sina mmoja hata mmoja. Hii bado nikuulize tu, umeoa?
Hapana, na mchumba.
Mchumba? Nishawaiwa pia. Ila kuna mtu mmoja anaitwa Bwana FA. Yule jamaa bwana, alipanda nyumba akasema alilala na bi harusi siku moja kabla ya harusi, sio bwana harusi na maliza harusi. Sasa naenda kumwaga maji, nikirudi ni tunafanya scrub na kutengeneza scrub, ukiona kwa macho yako, macho kwa sura, naangalia sura yako ni ipi, ngozi yako ni ipi, na kutengeneza scrub.
Sawa.
Tulia hapo hapo.
Natulia tu.
Karibu madamu wangu. Asante. Za hapa.
Salama.
Salama.
Habari?
Boss.
Upo?
Nipo madam.
Naona na mteja. Karibu dada.
Asante.
Habari yako?
Salama, shikamoni.
Marhaba, madam joka yako. Sasa Kabwiga, naomba uache maneno yako. Fanye kazi.
Kwa nini mko anacheza muziki?
Ninachomaanisha ni kwamba nimeshakuwa na foleni. Malizia wewe hapa na yeye huyu hapa nataka huduma.
Umemaliza boss. Yaani hapa madam namhudumia mteja mzuri. Hebu angalia. Hebu angalia.
Namuona mrembo. Mrembo. Amalizie basi nikutengeneze.
Sawa.
Yaani hapo natengeneza kila kitu.
Sawa madam.
Upo na huyu jamaa. Yuko sawa.
Huyu binti ni mzuri. Huyu binti ni mzuri wa uongo kiasi kwamba kuna wakati nilikuwa namhudumia nikawa najiuliza kama madamu wangu angelikuwa mzuri kama huyu.
Yaani mzuri tu. Ingenipangia masharti kiasi gani? Kuna mambo yananipangia masharti na kuangalia hiki kigoda.
Haijalishi uzuri unini hauhusiani na kazi.
Sawa madam.
Mimi nikisema kwangu ni kazi ni kazi.
Sawa madam.
Wewe fanya mchezo utaniona mbaya mimi.
Sema nongwa. Wewe ndio lakini ni mzuri. Nasema ni mzuri. Shida tu nimekuunganisha na mteja. Yaani hapo. Wewe ni mzuri.
Haya, kuja hapa madam nikugeshe.
Yaani mimi mchezo hapo na wapi?
Ndio fanya haraka huyo maliza.
Namaliza sasa hivi. Lakini sasa tukubaliane tu. Najua madam muungano sana. Sasa ni kwa nini ni support? Wewe ulivyo binti mzuri wa umbo na sura, ni kwa nini support?
Mbona mimi najiona kawaida tu.
Unajiona?
Kawaida.
Ni kwa sababu haujihitaji. Mimi ndo nakuhitaji.
Kweli.
Hebu tumuulize mteja mwingine. Eti madam wewe oshe wewe.
Eh.
Mimi nilivyo mweusi, alafu nikamuoa huyu, ndio Mungu kajalia neema tukampata mtoto yupo katikati hapo. Hajulikani mweusi au mweupe.
Atakuwa na kala nzuri sana, atakuwa African beautiful.
Akiwa wa kiume.
Kama ni binti.
Akiwa wa kiume.
Atatikisa nchi.
Kweli?
Atakuwa bonge la mwanaume.
Sasa ngoja nikupe idea.
Niambie.
Idea ya hapa. Ukiona sitoshi kuwa mume, basi ona natosha kuwa baba. Tuchanganye hata rangi.
Kweli.
Lakini ni Kabwiga.
Naam.
Nimekuzuia nini?
Niambia niongee kidogo sana.
Sasa unafanya kazi gani hapa?
Sasa mimi nikitongoza huyu wewe unaongea nini?
Ya kuzuia utongozi. Hujaja hapa kutongoza wanawake. Nielewe. Sawa.
Sasa mimi sijamaliza kuosha mpaka unaanza kuosha na kuja kumkausha. Mimi sijamaliza huyu na unaona.
Sasa kama namkausha. Alafu masharti hapo nataka ufanye kazi.
Haya bosi wangu, usamehe mimi lakini hata kama nilikuwa wewe wa kiume huko na hii pesa unaweza kutongoza.
Mapisi ni mengi. Tajiji niko hapa.
Uko hapa? Kipindi nakubali. Hapa zinakuja pisi kweli. Na akija mwanamke ni mwanamke naambia uone kama wewe mmoja. Ni mshaka kweli.
Ndugu yangu, kama mfanyakazi mwaka huu umempata.
Nimepatikana mimi na
Haujapatikana, umempata. Kwa sababu kama nimetoka nyumbani kwangu na stress zangu nikija hapa, nimeshacheka mpaka basi.
Unajua huyo madam unaonyesha hapo ndio wale madam anafika kwenye vikao, kumbe yeye ndio mwenye cheo cha mwisho, lakini wafanyakazi wote wanainuka wanamtafutia kitu. Hiyo ni mambo ya hela. Nina hakika vilenga haikosi hapo yote moja akosi. Badilisha mguu, badilisha mguu, badilisha mguu, chapu sana.
Weka mwili. Ndio wote unamtengeneza mtu mmoja. Eh?
Ukitengeneza wewe uniulize ni muda gani natumia. Akitengeneza mwingine.
Huyu hapa mteja kamhudumia saa ngapi?
Sasa hivi bosi wangu.
Ufanye haraka jamani.
Namaliza. Namaliza bosi wangu. Sasa hivi nakuja kukuhudumia.
Sawa, mashukuru.
Yaani sasa hivi nakuja kukuhudumia. Namaliza.
Unachohudumia ni mdomo ni mikono? Maana unaongea kaka.
Shida yako madam, kutenganisha ulimi wangu na kutenda. Ni sasa kutenganisha maji ya chumvi na bahari. Yaani ya vitengani. Lakini sinafanya kazi madam. Au tuseme okay, kinachokukera wewe ni nini? Ni kamdomo kangu au ni nini?
Nataka ufanye haraka. Yaani hicho tu.
Sasa nikifanya haraka nimelipua madam.
Ufanyaje?
Nimelipua. Yaani nimelipua lipua pu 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 pu.
Ndio maana huwezi kufanya kazi umenyamaza.
Kwa hiyo sasa niambie nifanye haraka au nyamaze? Yaani hapo chagua moja. Okay, hapo nimekumbuka. Madam, kuna yule mteja wa jana. Oh! Yule mteja ananongwa. Ananongwa. Yaani mteja ananongwa kiasi kwamba Shika anaruka, akifika anaruka. Huyo mteja vipi? Yaani mteja anafuru mambo, lakini ujue ni kwamba ana hela, mwenyewe mwenye hela asemi. Sasa madam, shida yako ukishakuwa na mtoto wako, unataka mimi sikuzaliwa. Yaani nilikuwa na mama. Madam wangu kachukia.
Kwa nini sasa?
Ndivyo ni nongwa. Madam ananongwa.
Unachokiongea ni kweli?
Ah, huyo kaka huyo.
Mbona mimi huyu madam nimemjua muda mrefu, mbona yuko hivyo?
Sasa cha kufanya ni hivi. Sasa kuwatengenezea mimi mwenyewe. Maana huyu anazubaa sana huyo.
Lakini huduma yake nzuri.
Nzuri, lakini sasa afanye haraka.
Kwa kweli afanye haraka, maana sio kwa kuongea huko. Mimi mwenyewe na haraka zangu hapa nishachelewa.
Unasikia sasa?
Sasa ndio jiulize wewe ndio unayekuhudumia, alafu nasikia mtu mwingine anasema nifanye haraka. Unajisikiaje?
Yeye mwenyewe kishachoka hata kama anajisikia raha.
Si umechoka kwa kweli?
Hapana, sijachoka.
Mimi wewe dada, useme ukweli wewe.
Bado sijachoka jamani, huduma yake nzuri.
Bado nikaja nikamaliza masaa yote, hujachoka.
Kwa hiyo kwa kweli unaona kazi za kufanya.
Hata kama nikiwa nazo.
Unahitaji kusuka wewe?
Nitasuka tu.
Alafu mimi naosha miguu.
Fanya haraka usuke hicho kiduku chako, maana na wewe yani umeshanikera na kunyoa. Unasuka leo, kesho unanyoa.
Nitasuka madam. Nitasuka.
Ndio nakusuka, lakini sasa unanikunja moyo na wewe.
Sitanyoa tena, nitasuka.
Na ninakuvuta kweli wewe.
Jamani. Mtanihurumia?
Nakuhurumia kiasi. Udugu kwa kweli udugu. Tofauti na hapo ningevuta haswa.
Hapo si walifukuza ukinivuta sana.
Nakuvuta nikukomeshe, kwa nini unanyoa? Unasuka mwezi huu, mwezi huu unanyoa. Yaani ya mwaya fanya haraka nikusuke.
Sawa.
Pole.
Kweli.
Maisha yetu sio makubwa.
Makubwa. Naona umetafuta mbinu mpya.
Ya, ndio madam.
Naona umetafuta mbinu mpya. Sasa hivi umekuwa bubu.
Sasa kasema nisiongee.
Mbona unaongea hata kama ni kwa vitendo?
Shida ni hapo, eh? Ukiniambia tu nisiongee, yani ni ngumu hiyo. Hiyo ni ngumu hiyo. Hiyo ni ngumu. Madam, namaliza sasa hivi.
Haya, maliza.
Sasa hivi namaliza. Ndipo na huu.
Kwa boss lady. Nadhani itakuwa tuone.
Sasa bosi wangu hapa, sisi tumemaliza.
Sawa.
Naenda kuhudumia hivi. Madam, ukimaliza ni kwa
Sawa, lakini usiongee sana.
Hata tunaambia usiongee kabisa.
Wewe usiongee unakufa.
Hiyo ni ngumu kweli. Madam. Sasa tuone kama wewe utaniambia nifanye haraka.
Wewe fanya haraka mimi niende bwana.
Hapa ndo nakusafisha.
Okay, kwa hiyo kusafisha unasafisha lakini ndio ufanye mimi niondoke zangu.
Sawa. Mimi kwenye kufanya sikatai, kwenye kutumia lugha tata ndo naogopa. Unajua madamu wangu wewe. Sijui kwa nini ulikuwa wapi siku zote. Yaani hapa ndo tunatoaga huduma VIP.
Kwa kweli ni zaidi ya VIP.
Hii kwenye treni ile ya SGR. Ile wanasema ni royal. Yaani ishapita kwenye business. Ishapita kwenye business. Wanakaa maheshimiwa viongozi wakiwa wanasafiria ndio wanakalishwa huko. Sasa na wewe hapa ndio huduma unayopatiwa.
Na kuosha mguu ukitoka hapo naona pepe ya ndoo kutoka hapo kimeji. Hey. Akiona tu namugusa anakuambia kesho sio kazini, kwenda nenda kazini, unapata watu kawa wanakuwa mguu.
Yaani wewe una maneno.
Yaani ile mara anachelewa kurudi nyumbani, ameanzia magic mara nothing mara hapana. Sasa hivi ni kuanzia nyumbani, alafu anakuomba ruhusa, ukaomba nitoka au nibaki.
Yaani ikiwa hivyo kuna zawadi.
Utaona.
Mtaona, wewe fanya tutaona.
Utaona. Yaani kama una mtoto wa kike unataka aolewe na hajaolewa, mlete hapa tumsafishe. Tumsafishe. Yaani kwani shida ni nini? Wanawake wengi ni wazuri, sema ni wachafu. Sijasema wewe ni mchafu.
Hilo neno hapo na kusupport hujakosea. Hakuna mwanamke mbaya kwenye hela.
Sasa
Sasa hii si gharama.
Ila kwenye mbaya yupo. Mbaya. Maandiko yanasemaje? Yeye alikuwa ni binti mrembo kwa sura na umbo, lakini Lea hakuandikwa popote zaidi ya kwamba aliolewa na Yakobo na kwenyewe kwa kuforce, maana alichungiwa naye.
Hiyo Biblia yako.
Mimi sinakwambia, sio ya kwangu. Imeandikwa
Maandiko matakatifu.
Matakatifu.
Asante.
Na sijachakachua. Mpandishe kidogo. Mimi hata nikiona nina shida basi natunzaga siri.
Kwa maneno hayo ulionao wewe una siri.
Nitapiga stori zote lakini sio zinazogusa utu wa mteja wangu. Yaani maadamu ukifika hapa hata ukiniletea siri hiyo ni ya kwangu na wewe
kabisa.
Nilambe sabuni ya mimi.
Usilambe sabuni utalisha.
Kualisha mimi anaisha muongo, mkweli haalishi kwa sababu ni kiapo.
Jela, yana ukweli maneno ya huyu.
Shogangu hata siamini sana. Ila kwenye kazi anajua.
Sema kweli, umewahi kuona mimi nadanganya? Au naweza kuamka mdomo kwenye stori ya mtu?
Kwanza nile.
Kwenye nyama tukaribisha baki. Ingekuwa umefikia nyumbani hapa ule
Zako zipo jamani, fanya kazi.
Sasa sana zipo. Bosi bosi umekamilika. Bosi, madam, bosi wangu na wewe ni sawa sawa, mwanamke na hali yake. Yaani hapa ndio VVIP treatment. Yaani unasafishwa. Hapa hii
Swali la kizushi. Una mke?
Sijapata. Una mtoto mzuri nioe.
Huyo mtoto wa kumkabidhi wewe. Anahitaji awe na moyo.
Sasa mtu asiyekuwa moyo kwa nini?
Kuna mioyo aina nyingi. Unataka nikuelezee?
Nielezee madam.
Kuna moyo wa kuvumilia. Kwa hii kazi yako na huduma unayoitoa. Si unaona binti aliyotoka hapa hataki hata kutoka. Mimi kwa sababu mtu mzima.
Kata mtu mzima ndio maana kutoka.
I say, hii ni zaidi ya VIP nimekwambia.
Dada, angalia huku.
Kweli.
Angalia huku.
Baba yako akiona anachanganyikiwa.
Lakini sasa asije akawa kichaa kabisa. Achanganyikiwa
Anachanganyikiwa kimahaba wewe mtoto.
Hiyo ndio tunayoitaka. Anachanganyikiwa pea nyingi nyingi. Yaani ukifika hapa nikisema kuishona viacha ujinga na kuongezea sifuri. Najua shilingi kuongezea sifuri na kwa ngapi?
200,000.
Ikishakuwa 200,000 namwambia bosi wangu, wewe chukua asilimia yako, hii nyingine niache nikapange kiti kirefu.
Sasa si unaona siwezi kukupa mtoto wangu kwa mtindo huu. Bado hujafanikiwa, ushataka kiti kirefu.
Unajua madam, ni kwamba kuna vitu unatakiwa uwe navyo ndio uwe na malengo. Una mke, una mtoto, unatunza hela ya nini? Ukifa nani achukua?
Kwa akili yako unahisi tungekuwa tunaweza kufa, tungekuwa tunatengeneza za kesho?
Una watoto wangapi madam? Nakuuliza tu swali la kipuuzi.
10.
Watoto 10. Ushazaa wa kwangu inatosha.
Hapana, tumeingiliwa.
Madam, kama na watoto 10, mimi nazaa wa nini?
Nataka nini?
Unalea hao wadogo.
Kwako. Na muoa mkubwa anakuja mdogo anakaa nyumbani ndo mtoto wetu. Mtoto anachagua anaita shemeji au baba mdogo. Yaani popote atakaponiweka mimi naitika.
Sasa hilo tusi. Nakuita baba mdogo.
Sasa kama mimi ndo namlea kama baba yake, anihitaji.
Hatakuita tu shemeji.
Shemeji, fresh. Kikubwa au mwanao. Unajua wewe ni mwanamke mzuri na mrembo wa umbo la shepu. Lakini kwa bahati mbaya zaidi, madam, ili uweze watu waweze kujua wewe ni mzuri, ni lazima uwe na wanaume wenye macho.
Macho gani hayo? Macho ya hivi ni macho gani?
High standard.
Sawa.
Sasa basi wangu hapa ndo tunaifanya misuli itulie baada ya kuipa ikaweka kwenye scrub. Hapa tunaifanya itulie, alafu ngozi tunaimezesha mafuta. Ikishameza mafuta basi wangu hii, yaani hapo kinachofuata wewe ni kugundika.
Ah, kwa kweli kazi nzuri.
Unajua moja ya faida ya massage ni kuzuia kansa ya ngozi.
Kumbe tiba kabisa.
Hii ni kinga, sio tiba. Yaani mtu maana mtu ambaye tayari ana kansa ukimfanyia massage unasambaza mwili mzima. Unajua kansa inapiga bila kabila. Kwa hiyo ukimfanyia massage unakuta unaruhusu mishipa ianze kuzungusha damu. Kwa hiyo inasambaa mwili mzima. Lakini mtu ambaye ana kansa unakuwa umezuia asipate kansa. Kansa inatokana na matokeo ya mishipa kushindwa kuzungusha damu. Ina stop.
Mimi nilijua ni kastarehe tu, kumbe kuna zaidi ya kastarehe hapa.
Ni zaidi ya starehe. Yaani hii ni tiba, ni kinga. Lakini massage ya mwili mzima kwa wanawake wajawazito wanaokaribia kujifungua inamsaidia mishipa kuwa na nguvu ya kupush aweze kufanyiwa upasuaji.
Ndio
Milango inafunguka, yaani anajifungua kirahisi mno.
Sasa hapa umeanza kuongea point. Nimekubali kuongea ongea kwako.
Hivyo ni baadhi ya faida za massage, lakini massage pia inaleta rutuba ya ngozi. Ngozi ikiwa imekakamaa, wewe ukipaka mafuta kawaida yanakaa juu, ukipigwa kofi yanaondoka. Tukiyaweka hapa kwa massage yanazama ndani, ikizama ndani ngozi inapata rutuba. Kwa
Kwa hiyo mtu anatakiwa kufanyiwa kwa muda gani?
Mara kwa mwezi mara moja. Inakuwa inanoga sana.
Ah, Biara. I say, hongera sana. Maana hapa tumepata na elimu. Hiki kitu nilikuwa sikifahamu kabisa.
Niwaambie wengine wakuje kwa wingi.
Yaani watakuja, si unanijua vizuri dadako. Watakuja tu.
Massage kwa watu waliopooza kwa muda mfupi. Sio kuanzia miaka 2 kwenda juu, mwache abaki huko au la aende kwenye maombi. Kama amerogwa.
Yaani wewe.
Lakini miaka 2 kwenda chini anatembea.
Akifanyiwa hivyo anakuwa sawa.
Anakuwa sawa. Hapa tunachokifanya tunasisimua misuli. Misuli inaanza kuona kwamba iko duniani.
Sawa.
Kwa hiyo mtu ataweza kutembea, ataweza kusikia, ataweza kuwa mzima.
Sasa yaani hapa inabidi useme bei rasmi ili hata ninapoambia watu kuja kupata hii huduma wanajua na wanajipanga kwa shilingi ngapi.
Huduma ya pedicure ni shilingi 20,000 kwa upande wa miguu. Akitaka na kichwa, yaani uso pamoja na mikono inakuwa shilingi 40,000. Lakini kwa sababu ni leba, watu wanaleba sana hela. Watu tumewapa ofa ya shilingi 20,000 kufanyiwa kila kitu, au shilingi 10,000 kufanyiwa upande mmoja kuanzia miguu kushuka chini.
Sawa. Yaani lazima niwaambie na watakuja.
Karibu sana.
Asante.
Una enjoy na massage?
Ah, na enjoy mpaka basi.
Au tuache?
Ah, endelea tuendelea. Naongeza hata lisali moja jingine.
Sasa hii inaitwa relax massage. Kuna deep tissue massage. Hiyo ni massage ngumu, massage tiba kwa mtu ambaye anakuambia nasikia maumivu sehemu fulani. Huyu huenda anasikia maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, maumivu ya shingo. Kuna wakati huwa tunafanya kazi za kitabibu. Sasa hapo kuna wale ambao wamepinda pingili kwenda za mgongo, Sasa huyu anaenda hospitali anapiga kitu kinachoitwa x-ray, alafu anakuja naye anatuonyesha. Ukinionyesha imekwisha. Hiyo imekwisha Yaani wewe kama unasikia maumivu ya mgongo usianze kuja hapa.
kabisa.
Ila kwanza wakapime tujue pingili tunazotakiwa kuzinyosha ni zipi. Alafu njoo hapa. Madam, nakwambia hapa unapata huduma ya VVIP kwa bei ya regular.
Nimekubali yani.
Yaani ukitoka hapo wewe ni mzima. Massage ni tiba, massage ni kinga. Lakini wamama wengi sasa hivi hamtaki massage wala scrub, mnataka kubandika kucha na kubandika kope. Yaani mnanunua kansa.
Eh?
Hey. Yaani unavyoona hii rangi umepaka hapa madam. Hii ni jeli. Sasa jeli ile mashine ikiweka mikono kansa unanunua. Kwa hiyo ni mara mia ukubali kwamba Mungu alivyokuumba ni sawa sawa. Ile gundu wanaotumia kubandikia kucha hatari mara nne. Achana na hiyo sasa, kuna ile ambayo mnatumia kubandikia kopi. Vipofu nenda CCBRT kawaulize madaktari. Vipofu walioko hapa wa kike, matokeo ni nini? Watakwambia matokeo ni kopi. Na wanaume matokeo ni nini? Simu na kompyuta.
Bora tu umeniambia, maana na mimi nitaka tu nije niende nikaweke kopi.
Unataka kwenda kuweka kopi?
Nimeahirisha.
Ni uchaguzi wako.
Sijawahi na sitarudi, sitajaribu.
Lakini nikwambia kitu. Watu wengi wanaweka kopi. Sasa na wamama haweki kopi kwa sababu wanataka kuweka kopi. Wanataka kuweka kopi ili kusudi wanaowatazama waone wana kopi kubwa. Sasa
Yes, si urembo.
Ni urembo. Sasa vipi urembo ni kwa yule mtu anayekuona, sio kwa ajili yako. Kwa nini mfurahisha anayekuona kuliko wewe?
Nalo neno.
Bosi wangu.
Niambie.
Yaani uliponipigia simu tu kuna mteja nilikuwa nimetaka mguu wake. Nikamwambia kaa pembeni. Kuna simu imetoka kwa Madam Anita.
Mimi mteja si mfalme.
Kwa nani?
Inategemea sasa na makubaliano yenu. Huenda unajua mimi malipo yangu huwa nakulipaje.
Kuhusu kulipwa.
Hapo unapofanyia wewe unalipwa shilingi ngapi?
Kwa vipi? Ndio unataka kuniadhiri?
Niambie kwanza. Nisikilize kwanza makubaliano yapoje.
Kule hakuna cha kulipwa, kule ni asilimia tunagawana.
Asilimia ngapi kwa ngapi?
Ni 70% kwa 30. Yaani mimi nachukua 70, yeye anachukua 30.
Kumbe. Sasa unaonaje uame kule uje ufanyie hapa?
Kwa nini yangu? Utanipa ofa gani yani?
Nitakupa ofa ya wiki moja bure. Bila kugawana asilimia.
Wiki moja nafanya kazi?
Unachukua yote, asilimia yote zote unachukua.
Yaani mteja akilipa 10,000. Wewe upate hata sifuri.
Wiki moja. Ndani ya wiki moja hiyo.
Sasa kule tunagawana 70% kwa 30. Yaani mimi nikiosha mteja napata 70%, yeye anapata 30%. Wote chukua asilimia ngapi?
Vifaa vinakuwa ni vya nani?
Vifaa ni vya kwangu.
Hiyo hiyo 30 ila mimi nitakupa wiki moja bure. Unachukua zote.
Wiki moja inaisha ni haraka mno hiyo. Hiyo labda uniambie tu kwamba baada ya wiki moja mimi nachukua 80%, wewe unachukua 20.
Wewe umejipenda sana. Chukua basi hata 75%. Chukua 25.
Kama ni 20 asilimia unazitaka, mimi nihamishe kila kitu nije hapa afu uone. Yaani muda wa kuosha wewe miguu.
Sasa kama ni 20 utakutana na mwingine naye atakwambia 10% utahama.
Atokee kwanza. Yaani hiyo ni sasa mtu kuuliza hivi ukifumania itafanyaje? Sasa nikifumania nifumaniwe kwanza.
Kwa hiyo ina maana kwamba akitokea ndo hapo na hapo unahama kama utakuwa umerudi hapo.
Unajua wewe na mimi ni marafiki sana. Kwa hiyo na nakuheshimu sana. Kwa hiyo kwa kuwa nakuheshimu sana, ni marafiki sana. Hata aje na nini, namwambia nishafika hapo kwa Madam Anita. Sibanduki.
Una uhakika?
Nifanye nini ili uamini au ninywe haya maji? Yaani ninywe haya maji.
Haina haja, sioni haja.
Haoni haja? Basi sawa, lakini nishakwambia, yaani Madam Anita mimi nikishakwambia mtu kitu Yaani nipo tu kwa sababu sikuwa na namna. Yaani unajua kuna namna. Moyo anakuambia pale kama hapo kule kashabi. Yaani unajiuliza Simba anakula kasibosha kama sisimizi hivi ili mradi tu Apate chochote, njaa inauma.
apate chochote.
Sasa pale nipo tu kwa sababu njaa inauma, lakini wewe saruni mtu ana mtoto dakika 0 kabadilisha maji, dakika sasa kabadilisha mkojo. Yaani
Kwa hiyo ina maana wewe upende watoto, wewe hujazaa.
Sijasema kama sipendi watoto, lakini sehemu ya biashara ile sio kliniki.
Inabidi atembee na mtoto wake.
Ya kama mtoto wake akae nyumbani. Lea mtoto kama kulea
Wadada wa kazi changamoto.
Lea kazi changamoto. Basi hapo hiyo shughuli ngumu. Aamini watu. Kaa nyumbani lea. Utaki kama unataka kuamini watu, usitegemee kuaminiwa.
Hiyo inakuwa ni ngumu kidogo.
Kwa hiyo yani unakaa hivi, yani unakaa sawa, huyu kabadilishwa mkojo. Unakaa sawa, huyu kabadilishwa sijui.
Kwani watoto ni wangapi?
Ni mmoja, lakini yule mtoto kama kula nguruwe akafuata. Katoto kana kula kila dakika, mwaka hajakaa sawa, kamekuwa mweupe, hajakaa sawa, kamekuwa mweupe. Katoto kadogo kama meno lakini katafuna mpaka mahindi. Hajakaa sawa, kamekuwa karanga. Yaani imani kakale.
Kwa hiyo pale unachochukia ni mtoto kula au unachochukia ni nini?
Sikakila ndo kanakunya. Sasa kama maji yananuka.
Shida iko wapi? Shida iko wapi? Yeye si mtoto.
Sasa sehemu ya biashara, unajua kuna wakati unakuwa na wateja unaona anabadilisha, unaona sura mteja, unaona kabisa mteja hapa achukia, sema ndio hivyo, hana namna. Ipo kwa mwigo pale.
Mteja kama anajua kwamba alichokifuata pale ni uhakika, inabidi adili na kilichompeleka pale.
Hapa tumemaliza kuosha miguu. Nakuja kuosha miguu lakini nikufanyia scrub. Na kutengeneza scrub yako hapa hapo nakufanyia scrub wewe. Yaani scrub hapo nakuja kumalizana tukuone nakuja kukaa hapa tunafanya fanyaje? Madam.
Ndio.
Yaani hapa ndo tunaanza kufanya scrub.
Kwa hiyo hiyo scrub inasaidia nini?
Hii moja ni uoshaji wa ngozi kwa kina. Yaani hapa tunazibua vitundu vyote vya ngozi, ngozi inapumua vizuri.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo huwezi kupata magonjwa ya ngozi kwa sababu ngozi inapumua. Kinasababisha magonjwa ya ngozi ni kwa sababu ngozi imezidiwa, vitundu vimeziba. Kwa hiyo hapa sasa madam, ndio uone nini nafanya. Hapa ndo kinawaka madam.
Kwa hiyo nashauriwa nifanye mara ngapi ndani ya mwezi?
Hii kwa mwezi walau ufanye mara 4, maana ni mara moja kwa wiki.
Kila wiki mara moja. Kwa sasa hapo angalau kwa mwaka nifanye mara ngapi? Yaani nifanye nusu mwaka, mwaka mzima au inakuwaje?
Yaani kama chakula, kwa sababu tunapenda ngozi yako.
Sitaonekana wa tofauti, miguu itakuwa tofauti na mikono.
Tunafanya scrub sehemu zote, usoni, mikono na miguuni.
Na kung'aa, kuhusu kung'aa, sitang'aa sana nikawa kama nimetumia mkorogo.
Hapana. Unarutubika, yaani mtu akikuangalia, unaona kabisa hii ni ngozi ya mtoto wa kike.
Ndio maana nikakushawishi sasa, nikakushauri uhamie kule, uhame kule uje huku.
Niende kule kuja huku?
Ndio.
Yaani kama kule kuja huku ni kiwango, ni kiwango bila asilimia.
Hivi asilimia? Mimi hapa si nimekuachia 5, kule si umesema ni 30 kwa 70. Mimi nimekuachia 5, mimi fanye 25.
Nimekuambia hadhi inapanda.
Hapo ndo sijaelewa sasa hadhi inapandaje, kwa sababu kazi ile unaifanya kule na unahisi itakuwa ni ile ile.
Ni ile ile.
Hapo kitakachoongezeka labda ni nini cha zaidi?
Yaani Azam walipomsajili Faisal Toto, yeye alikuwa anatokea Yanga kwenda Azam, anacheza mpira, na kwa anacheza mpira ule ule, lakini ilidabu mara 3. Unajua ni kwa nini? Wanahitaji kiwango.
Kwa hiyo hapo unamaanisha nini labda?
Yaani asilimia nakubali.
Asilimia tufanye 25 jamani.
Bado hujawa tayari. Ukiwa tayari utaniambia, hapo utaona. Utaniambia hapo.
Kwa hiyo sasa in case nimekubali asilimia 20, unaanza lini? Hapa hapa una haja ya kurudi au ni hapa muda huu?
Unajua? Mimi sio mhalifu. Narudi kule na mwaga namwambia wewe kuna mtu amepanda dawa kwa hiyo na kuacha naenda sehemu nyingine.
Sasa siku nyingine hata atakuja mtu mwingine atakwambia asilimia 10 utakimbia.
Madam, mimi na wewe tunaheshimiana sana. Wewe ukiona unapigia mtu apokee, hakutaki.
Ni mteja.
Mwambie aje sasa. Mwambie aje. Mimi yaani ukiniambia nianze kazi sasa hivi, hapo nakuwa nimetoroka. Na mimi nimfuate uso kwa jicho. Namwambia nisikilize mama mtoto. Ulikuwa bosi wangu. Lakini sasa hivi Nimepata bosi mpya. Kadapo.
Haya. Sasa in case na yeye kule amesema haya na mimi na dabo inakuwaje?
Namwambia alichelewa. Alitakiwa kudabo jana kabla ya leo.
Eti.
Yaani hapa ninapoenda kule siendi kumuomba kutokuwa kwake, naenda kumtaarifu kutokuwa kwake ili asije akasema nilimwambia
Kwani wewe pale ulionyeshwa na nani?
njaa.
Ndio ilikutembeza mpaka kwake.
Nilikuwa nimekatarika, sina sehemu ya kujishikiza, nikasema hapa nitafute popote nijikaze, lakini
Kwa hiyo utafute popote ujikaze, sasa hivi umeshafanikisha, asilimia zimeshakubali, unakuwa na jeuri. Mpaka unaona mtu kwamba alikuwa anashindia miogo.
alikuwa shida hiyo kweli.
Wewe jeuri kama alikuwa anashindia miogo.
Kwani sikuona siku ya kwanza nafika pale, pole, ndio tunyoshe vidole. Ndio tunanyosha vidole madam, pole. Sasa yani kwani nilikuwa nikifika pale naona yeye anashindia miogo.
Yeye labda ana mipango yake, huwezi kujua, ile sio hali mbaya.
Hali mbaya.
Ina maana tangia umeingia pale hajawahi kutengeneza mtu kichwa hata mmoja.
Sasa hivi anatengeneza, si wanakuja kwa ajili ya kazi mbili na nyota akuwa nayo, ana nyota.
Kwa hiyo ndio niambia sasa hivi ukiondoka unaondoka na nyota yake jumla.
Nyota giza. Sio ya kwake, ya kwao, ana nyota naondoka na nini? Maandiko yanasemaje? Asiyekuwa nacho anyang'anywe.
Kwa hiyo ulipotoa hiyo nyota yeye hawezi.
Yeye sisi ni watoto tuliobarikiwa na Mungu.
Kwa hiyo kuomba ni kwamba ajui au?
Yeye shida sio kuomba, shida na imani. Imani.
Wewe kwanza samahani, wewe ni dhehebu gani?
Sasa hapo tena mimi ni Mkristo. Naabudu kwenye kanisa lolote linaloabudu katika Kristo kweli.
Eti
Kweli.
hapo nimekuelewa.
Sasa yeye
Kwa hiyo kama anajua kwamba imani yako ipo kwa Bwana, yeye anachoshindwa ni nini?
anaamini kwenye kufukiza.
Umemshuhudia?
Nilimwambia koma. Nilimwambia koma.
Je, amekoma ulivyomwambia akome?
Nilimwambia yes, aliniambia, nikamwambia koma hakunielewa. Nikamwambia sasa si umemwona leo asubuhi tuone fika jioni kama utapata kitu. Fika jioni.
Hata mmoja hajapata.
Hajapata chochote. Asubuhi nikamwambia sasa sikia, napiga fire hapa, nateketeza hii hapo naita neema.
Hapana. Sasa kosa ulilofanya, je, uliwahi kumfunulia hata mstari mmoja wa Biblia?
Ule mstari nilimwambia, nikamwambia kasome Isaya 60:16, inuka mwangaze maana utukufu wa Bwana umekuzukia.
Ambaye anasema
Kaambia hapa fungua macho, niko hapa, huu ni utukufu wa Bwana.
Eti.
Akaniambia itakuwaje?
Amina sana.
Nikamwambia tulia, Warumi 8:1 inasemaje? Sasa basi imekwisha.
Na ungemwambia yule alaaniwe amtegemee mwanadamu kumfanya kinga yake.
Alaaniwe. Nitakuwa nimemtisha, nataka nimfundishe.
Wewe ambacho unachotaka hapo, si unataka kukomesha?
Kukomesha sio kukomesha binadamu, ni kumfundisha neema ya Kristo, sio kumtisha kuhusiana na Kristo. Hizo za alaaniwe, Biblia inasema usihukumu usije ukahukumiwa.
Kumbe. Hapana, hayo ni maandishi yapo kabisa.
Ndiyo, lakini sasa kuna maandishi takiwa kuyatumia ni anawachia Mungu mwenyewe atekeleze. Mungu mwenyewe
Hapo sawa.
atekeleze, sio mimi.
Karibu. Kwa hiyo kazi tunaanza lini?
Kesho bado mnaona, lakini ngozi yako inameza mafuta.
Nimeona.
Ngozi inameza mafuta, mafuta yaonekana, yanajiuliza tulikuwa wapi?
Nimeona.
Sasa mteja akija akapatiwa hii huduma hii inaitwa kupata huduma ya VIP kwa bei ya rushwa.
Kwa hiyo sasa tuseme kama hivi ni bei gani kuosha mguu?
Kuosha miguu. Aje nikwambie
Na huduma zote ulizonifanyia ni shilingi ngapi?
ni shilingi 20,000, lakini sasa kwako unalipa shilingi 10,000 kwa sababu wewe ni madamu wangu. Wewe unalipa shilingi 10,000.
Kwa hiyo na siku zote ambazo utakuwepo hapa nitakuwa nakulipa au ndio hivyo ofa maalum?
Hii ofa maalum. Wewe mimi na wewe unanitengeneza nywele na kutengeneza miguu. Free kwa free. Sawa madam?
Ndio.
Yaani unanitengeneza nywele na kutengeneza miguu free kwa free.
Sawa, nimekuelewa.
Atumii hela. Si wategemeana.
Sawa. Nimekuelewa. Kwa hiyo.